Usajili wiki ijayo, dirisha dogo basi linaenda kufunguliwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kwa ajili ya baadhi ya timu kuweza kufanya marekebisho pale ambapo kuna uhitaji, na kama ambavyo tunajua kwamba Simba Sport Club pia inahitaji kufanya marekebisho, lakini pia Yanga na Azam kwa ajili ya kuweza kujitahidi kufanya kuchukua ubingwa, kwa kuwa tayari Simba Sport Club imekwisha kuchukua mara tatu mfululizo. Tusalie ndani ya Simba Sport Club ambao wako kimataifa zaidi, wanahitaji kufanya makubwa zaidi. Basi Simba Sport Club wameahidi kufanya usajili na bonge moja la usajili. Hii ni Dream Online TV. Ni usajili gani huo ambao Simba inataka kuufanya? Twende na mimi pamoja Sports Lady Rehema Hamis. Unaambiwa kwamba Simba imerudi tena kwa Justine Shonga. Tangia msimu wa 2018 2019, lakini pia 2019 2020 Simba Sport Club walikuwa wanahitaji kuweza kumgombania ama kumsainisha Justine Shonga, na ndo kipenzi cha Mohamed Dewji, ndoto yake kubwa ni kuweza basi kuhakikisha siku moja kwamba anaweza kumsainisha mchezaji huyo. Basi story kamili ni kwamba Simba wameanza kumwinda striker hatari kutoka ndani ya Orlando Pirates ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo kwenye klabu ya Tshakhuma. Lakini pia klabu hiyo sasa hivi ipo na Justine Shonga na ni mchezaji ama ni mchezaji halali wa Orlando, lakini walimtoa kwa mkopo. Na vyanzo vya ndani vya Simba vinaeleza kuwa timu hiyo inatafuta mshambuliaji mwingine mwenye hadhi ya kimataifa baada ya Mugalu kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Endapo atafanikisha usajili huu, unahisi kwamba ni nini ambacho kitaenda kutokea, kwamba Justine Shonga imekuwa vipi? Wakimkamilisha huyu, unahisi kwamba ile safu ya ushambuliaji itakuwa ni hatari? Msizanishie kwamba mchezaji fulani kuwa kwa mkopo katika timu fulani basi ni tatizo ama hafai. Hapana, kuna mahali ambapo anaweza akakava na akastahili vizuri. Unaambiwa kwamba records zake mchezaji huyu basi sio za kawaida, ni nzuri sana. Kwa hivyo basi tunaamini kwamba usajili huo endapo tu utafanyika, Simba watakuwa wamelamba dume, haijalishi yupo kwa mkopo ama vipi, lakini ndo hivyo, muda wote mnatarajiwa ama dirisha likifunguliwa, endapo tu watabahatika basi Orlando Pirates na Simba wakiweza kukubaliana pamoja na klabu hiyo ya Tshakhuma, basi kila kitu kitaenda sawa. Simba Sport Club watafanya kwao. Simba imeahidi kufanya usajili wa mchezaji ambaye ni striker kwa kuwa mpaka sasa hivi wana mastriker ambao walioko salama ni wawili, John Bocco pamoja na Meddie Kagere, huku Chris Mugalu na yeye amekwisha kuanza mazoezi lakini bado hajawa fiti. Kwa hivyo bado kuna mbele, kuna kazi kubwa na kuna kibarua kikubwa mbele yao. Kama ambavyo tunajua wana kibarua kizito kimataifa cha kwenda kucheza kule Zimbabwe na FC Platinum. Kwa hivyo na safari yao tu endapo itaendelea, na wenyewe ndo imani yao na ndo target yao kubwa kwamba waendelee na safari. Kwa hivyo kikosi lazima kipinduliwe pinduliwe, kifanyiwe marekebisho, na kama ambavyo tunakumbuka Haji Sunday Manara alitoa ahadi kwamba nchi itasimama itakapofika Disemba 15. Unadhani kwamba nchi itasimama kwa sababu gani? Ni nchi itasimama kwa usajili ambao Simba Sport Club inaenda kuufanya, na wameahidi kufanya usajili ambao utanyamazisha na kufungisha midomo ya watu. Ni vipi kwamba anazungumziwa Justine Shonga? Wengine wanasema kwamba milioni 300 kwanza, mambo mengine yaendelee. Haya bwana, lakini huyu hapa sema pesa amna, Mo atoi pesa ni nyingi mno ya Shonga. Lakini mwingine huyu hapa anasema Simba itakuwa on fire. Huyu mwingine anasema kwamba on fire lakini kocha haya bana. Huyu mwingine hapa anasema ukishakamilika utauliza hilo swali, isije ikawa upepo umekosa mwelekeo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba FIFA siwapige rungu, usajili gani tena, au wamelipa milioni 350. Lakini huyu mwingine anasema kwamba ngoja mpaka abaki rapurapu tambara bovu ndio Uuziwe, alafu tutakuja kulibusti na mitandao huku kwetu hakunaga noma kwa sasa, bado bado kidogo. Mwingine anasema kwamba itakuwa ni bonge moja la usajili cause ni mchezaji wa hali ya juu sana, hususan kwa ligi kama ya kwetu. Hayo ni baadhi ya maoni machache kati ya mengi ambayo yameendelea kutolewa kupitia katika posti hiyo. Nimeona basi niweze kukusogezea na kukusomea, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanaifuatilia Dream Online TV. Basi ningependa kuweza kuwapa shukrani na kuweza kuwataja baadhi yao, japokuwa sitaweza kuwataja wote, lakini ninaamini wote bado tupo pamoja. Anaitwa Mnyama Chocholo, tunakushukuru sana kwa kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Franci Kalitus pia tunakushukuru sana sana sana. Lakini mwingine huyu hapa anasema anaitwa kwa Juma Makabila, pia tunakushukuru. Boni Julius pia tunakushukuru sana. Saidi Mgai pia tunakushukuru, tunatambua uwepo wako. Lakini Musa Josefu tunatambua uwepo wako. Charles Lugemalila tunatambua pia uwepo wako. Aisha Aisha tunakushukuru sana. Christian John Mwalugaja pia tunakushukuru. Mohamed Jeizani tunakushukuru sana. Buyu Kubwa tunakushukuru mno, tumetambua uwepo wako. Junior Chilongola lakini pia wakwako Beatrice Zakaria tumeuona. Rashidi Aidi Moto tunakushukuru mno mno. Dani Paul tunakushukuru sana. Amos Alfred Mwamlima tunakushukuru mno lakini pia Elia Ernest tunashukuru na tunatambua uwepo wako. Hatujuani Imani tunakushukuru sana, kitambo kweli lakini Samuel Mhina pia tunakushukuru sana. Shamila Bakari tunapenda kutambua uwepo wako, lakini Evi Azen tunatambua uwepo wako. Vasco Kasambala tunakushukuru. Agustino Moshi, Yohana Mabula, Nurdini Saidi, Hoda Mwambije, George Sanga, Zahori Rashidi, John Mululu, lakini pia Geras Jos, Musa Heira, halikadhalika Rafael Maharage, hususan Bonifasi Mihayo, Saidi Mgali, Shamila Bakari, Stefano Kanyanya, NR, Rashidi Joseph, John Ndalaliha, lakini pia Yohana Mabula kwa mara nyingine tena tunakushukuru sana. Watu ni wengi sana ambao wameweza kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Tunapenda tu kuwashukuru, lakini una nafasi kwa sasa hivi kuweza kuniambia na kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comment section, uniambie vipi kuhusiana na usajili wa Justin Shonga endapo tu Simba Sport Club itafanikisha hilo. Tunaamini na tuliahidiwa hilo na mwekezaji wa Simba Mo Dewji kwamba mchezaji yoyote ambaye kocha atamhitaji hana budi kuweza kumleta, na kwake hilo linawezekana. Amembakisha Chama Clatous Chota Chama kwa milioni 700. How comes ashindwe kumleta Justin Shonga? Alikadhalika ukitazama pia anampenda sana na ni muda mwingi ni ndoto zake, dream yake kuweza Justin Shonga kuweza kuchezea ndani ya Simba Sports Club. Basi twende pamoja kwa maoni yako na nilikuletea taarifa hii. Tukutane tena katika usajili na stories zingine. Mimi Sports Lady Rehema Hamisi, wewe kazi yako ni moja tu, kuendelea kuifuatilia Dream Online TV.